Hii leo taifa limesajili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa siku moja, ambapo watu 1470 wameambukizwa na wengine 25 wakifariki. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akifungua kituo cha matibabu ya COVID-19 cha Umoja wa Mataifa. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Wagonjwa 25 wameaga dunia kutokana na makali ya COVID-19 katika saa 24 na kusababisha idadi ya jumla ya vifo kufikia watu 1228. Jumla ya maambukizi sasa imefikia watu 68,193 baada ya watu wengine 1470 kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya COVID-19. Wagonjwa 791 wamepona ambapo 96 walikuwa wamelazwa katika hospitali mbalimbali huku 695 wakipona baada ya kupokea matibabu nyumbani. Hayo yakiarifiwa, Rais Uhuru Kenyatta hii leo alifungua rasmi kituo kipya cha matibabu ya COVID-19 hapa jijini Nairobi.
What this hospital shows is the very essence of solidarity and cooperation. The idea that the government, the UN and the private sector can come together in a country in Africa and build a hospital to serve humanity.
Kituo hiki kilijengwa kutokana na ushirikiano wa hospitali ya Nairobi na shirika la Umoja wa Mataifa hapa jijini Nairobi.
It is a fully fledged hospital with facilities from laboratories and operating theaters, projected to last more than 25 years. Constitutes 100-bed medical facility, including 15 intensive care units, 45 high dependency units, and a 40-ward hospital.
Na sasa kinatarajiwa kuchangia katika juhudi za kupambana na janga la corona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.